Msaada kwa mtoto wa Kitanzania adaiwa milioni 80 za matibabu nchini Kenya. Huruma kwa mtoto huyu, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na bibi mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Sada William kujikuta katika wakati mgumu baada ya mjukuu wake Mayra Ajmerry mwenye umri wa miaka 10 kuugua ugonjwa wa mapafu na pia moyo wake kuwa na tundu, hali inayomsababishia kushindwa kupumua, hivyo kudaiwa gharama za matibabu ya shilingi milioni 80 nchini Kenya. Akizungumza kwa uchungu na Global Publishers kupitia gazeti la UWAZI kuhusu afya ya mjukuu wake, bibi wa mtoto huyo amesema binti yake alipojifungua mtoto Mayra katika hospitali ya Mount Meru Arusha, walihisi ana matatizo ya upumuaji, lakini baada ya kuuliza kwa madaktari wakaambiwa kuwa yupo sawa. Lakini waliporudi nyumbani baada ya siku 7, hali yake ilibadilika na kuwa mbaya. Akaendelea kusimulia kwa kusema ikabidi warudi tena hospitali, wakapewa jibu lile lile na madaktari kuwa mtoto yupo sawa. Ndipo wakaamua kumpeleka hospitali ya Selian jijini Arusha. Walipofika akawekwa kwenye chumba cha joto cha watoto njiti. Alikaa pale kwa miezi 3 na baadaye madaktari wakawaambia kwamba warudi nyumbani na wataendelea na uchunguzi ili kujua tatizo ni nini. Kwa sababu walisema kuwa vipimo vingine hawawezi kumfanyia kwa kuwa ni mdogo sana, hivyo wasubiri angalau wafikishe mwaka mmoja waangalie namna ya kumsaidia. Lakini tatizo likawa linaendelea na mtoto akawa anateseka kupumua. Ikabidi waende hospitali ya AICC kwa ajili ya kumcheki kama ana tatizo la moyo. Alipopimwa madaktari wakawaambia kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na mapafu yana ukungu, akalazwa. Baada ya matibabu kwa miezi 10, hali iliendelea kuwa mbaya. Madaktari wakawashauri waende nje ya nchi ili wakapatiwe matibabu. Ndipo wakaondoka kuelekea hospitali ya Gertrude Children's iliyopo jijini Nairobi, Kenya. Wakampima na kuona kweli ana ukungu kwenye mapafu. Wakamwekea mipira ili kuondoa ukungu, kisha akawekwa kwenye chumba cha wagonjwa wenye uangalizi maalum, yani ICU, ambapo alikaa kwa siku 3. Ya 4 akafanyia upasuaji wa kuziba tundu kwenye moyo. Madaktari wamewaambia kuwa uwezekano wa mtoto huyu kupona upo, lakini itachukua muda mrefu, na wakawaambia kwamba wanatakiwa kulipa gharama ya matibabu shilingi milioni 80. Wamejitahidi kutafuta wakapata shilingi milioni 50, bado kupata shilingi milioni 33. Watanzania hao wanaomba kusaidiwa. Kwa yote yule aliyeguswa awatafute kupitia nambari 0763272443. Jina ni Sada William Mhoe. Lakini pia kupitia namba ya bank account ni NMB account namba 40810082837. Jina ni Constantis Benjamin Mgalu. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.